Baba, shikamoo. Marhaba, hujambo mwanangu? Mimi si jambo, ila dada alikuwa anaomba ruhusa aende kwa rafiki yake Tony akajisomee. Hapana, akae hapa hapa ajisomee, pumbavu mkubwa huyo. Hata mama yake alikuwa anaombaga ruhusa hivyo hivyo, halafu anakuja getoni kwangu.
Oh no.
Mume wangu ndo nini kununulia zile chupi zote 10 aina moja? Watu humu mtaani si watajua kwamba mimi sibadilishagi chupi. Watu mtaani ndio akina nani hao? Kwani hizo chupi huwa anazionaga nani zaidi yangu? Unajua we binti, mie sikuamini, una kisura cha kijizijizi, hata hilo jina nahisi umenidanganya wewe. Jamani kaka, kwa nini uniamini? Mimi jina langu kweli naitwa Hawa. Hapa ni mjini napajua, usije ukawa umefupisha jina heti Hawa, kumbe ni Hawaniwezi. Kaka, naona tayari ushaanza kunichafulia jina. Mi naitwa Hawa, sio Hawaniwezi. Upo?
Oh no.
Mpenzi wangu, hivi unaweza kuongea Kiingereza, Kijerumani au Kifaransa? Kwa nini wauliza hivyo switi? Kwa sababu nakuona upo makini sana kufuatilia mchezo wa mpira wa miguu wa Ulaya. Ndiyo, mi naelewa vizuri hizo lugha.
Usimwe.
Jamani bebi muongo, hebu ongea kidogo nisikie. Neymar Tot, Messi, Del Piero, Conte Atletico. Wow, ndo namaanisha nini? Maana yake ni kwamba katika maisha yangu nitaendelea kukupenda Lazizi. Jamani asante bebi, nakupenda. N'Golo Kante, hapo umemaanisha nini? Hapo maana yake nakupenda pia. Anadanganywa mtu pale. Mama, mwalimu katupa swali kasema tuulize eti ni kifo gani ambacho hakina msiba? Mume wangu, umelisikia swali la mtoto. Mi nahisi vitakuwa ni vifo vya wanyama au maana wanyama huwa wanaga misiba. Ah, hapana, hilo jibu mie nalikataa. Hasa mume wangu, jibu litakuwa nini jamani? Jibu ni kifo cha mende, hicho hakina msiba hicho.
Oh no.